Unajua nchi yetu toka enzi ya Nyerere walianzisha jeshi linaitwa JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, na vile vile walianzisha jeshi la akiba lile, yani mgambo MG. Kijana inatakiwa aende akafunzwe kule ukakamavu, akafunzwe namna ya kufanya kazi, akafunzwe na mambo mengine ili kutengeneza vijana wakakamavu wenye maadili mazuri. Sasa vijana wale sisi tunao watu, vijana wameenda mafunzo ya JKT, vijana wameenda mgambo, wengine wapo wanazagaazagaa tu. Sasa kuhusu swala la ulinzi, lazima wale sisi tuwatumie kama shina au kata, tarafa, hata wilaya. Kwa mfano kwenye shina letu tunaangalia hapa kuna vijana waliopitia JKT au kuna vijana waliopitia mgambo. Wale sasa ndio wawe viongozi wa vijana watakaochaguliwa kulinda sungusungu. Na kuna maeneo mengine wanafanya hivyo, wako polisi jamii vijana. Hatuwezi kuwaachia polisi kwa sababu polisi hawezi kufanya kazi zote. Jeshi letu la polisi linafanya kazi mzito na liko busy wakati wote. Kwa hiyo limetengeneza polisi jamii. Ile polisi jamii ndio sasa wanakuwa wanawapeleka kwenye mitaa. Kuna maeneo mengine wako vizuri, lakini maeneo mengi sasa hivi wanaolinda ni vijana tu. Mjumbe anachukua vijana tu, vijana wake mtaani pale ambao hawana mafunzo, wengine wahuni, wengine nini. Siku moja nimekwenda sehemu, usiku nasikia redio inavuma, eti watu wanalinda lakini wanafungulia redio, hawana mafunzo yoyote. Kwa hiyo watumike vijana wale waliokwenda kwenye mafunzo ya kujitolea, wale ndio wawe viongozi wa kuwaelekeza, tengenezwe vikundi, tengeneze namna gani wale vijana tutawalipa, lazima wawe wanapata na wenyewe posho. Kwa hiyo hapa kidogo kila shina likitengeneza hivyo, nadhani wimbi la haya mambo wizi, udokozi, uporaji, hata ukabaji, ubakaji, hivi vitu vitapungua sana kama sio kuondoka, kwa sababu shina likidhibiti hilo, tunawajua sisi watoto wetu. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba nashauri kila shina litengeneze hiyo, na kama hatuna shina letu halina labda halina vijana waliokwenda JKT, basi unakwenda tu serikali za mtaa. Haiwezekani mtaa mzima ukose vijana kama hao ma MG wapo. Naongea na mwenyekiti, mwenyekiti bwana, kuna 1 2 3 tunaomba msaada fulani, au mwenyekiti anaitisha mashina.